Nilisema sikusema. Naomba umalizie mwenyewe. Nilisema sikusema. Drop comment hapo ili niweze kuendelea. Nilisema sikusema. Tuko mbele na muda. Jana nilizungumza na niliwapa taarifa, niliogopa kuonekana, nikafanya voice kwamba gemu hakuna. Nafikiri wana Data Sports mnafuatilia. Jana nikatoa taarifa hakuna dabi tarehe 15. Ijapokuwa Simba walipushi na walitingisha kweli kweli, lakini mwisho wa siku sisi wengine tukizungumza tumezungumza. Taarifa tunazitolea wapi? Tulia mwana Data Sports, yako mengi yanakuja. Tulisimama toka mwanzo, mmeendelea kuniamini, ongezeni imani, tunaendelea kupeana taarifa bora. Sasa ziko nyingi. Kwanza Florence Renatus, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu mwema.
Uzima upo na ulalamiki.
Uzima upo. Sasa tabasamu lako yani.
Nisikilize nikwambie kaka, kwenye maisha ukiwa unafanya mambo na yanakuwa yanajipa na kujitiki, lazima kama binadamu ufurahie.
Mhm. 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 Mhm.
Kila binadamu kaka na bandama, na mimi niko nalo hilo bandama, lazima nifurahie kwa sababu watu walinifata na simu zilikuwa nyingi.
Mm.
Nilipotoa taarifa kwamba dabi hakuna, nilipigiwa simu nikaambiwa Cisco natuongopea. Kuna ingia diriki kusema Cisco, ukituongopea kwenye hili, kwa sababu watu tunaamini na tunawaaminisha watu na wewe tunakuamini.
Mhm.
Dabi ikipigwa tarehe 15 ama Yanga akisipopeleka timu akakata pointi, tutaanzisha kampeni ya kuto kufuatilia mitandaoni kote.
Sawa. Sawa. Ulifika mbali.
Nikamwambia mbona amefikia huko?
Kwa hiyo sisi umebeba imani za watu.
Wewe kaka, nilipata wakati mgumu sana na ndio maana sikutaka kuonekana.
Ukaficha sura. Sasa sauti yako sio wanaijua.
Nikafanya sauti, niliingia studio. Of course wanajua na jina nimejitambulisha, lakini kwa kuficha sura ili kwa sababu taarifa ilikuwa kubwa. Wewe unatangazaje hakuna dabi siku moja kabla hata mamlaka hawajasema?
Una balaa. Una balaa.
Bwana, mambo ni mengi kweli kweli.
Hebu kwa nini usisome hiyo taarifa kwanza?
Na ndio maana nataka nisome.
Okay.
Sasa nitakuja kuwapa taarifa.
Isome hapo wakati huo pako naye anaipitisha.
Bwana Pako anaipitisha taarifa hiyo ambayo inasomeka ni taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB mabano imesogeza mbele mchezo nambari 184 wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara NBC kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ilipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Juni 15 mwaka 2025 kuanzia saa 11 kamili jioni nukta. Mchezo huu sasa utafanyika Juni 25 mwaka 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 kamili jioni nukta. Bodi inazitakia maandalizi mema klabu za Yanga na Simba kuelekea mchezo huo nukta. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwenye mabano ni TPLB, Juni 13, 2025. Ya moto kweli kweli hii. Mwisho wa kunukuu.
Aisee.
Lakini kwa wanadata sio taarifa ngeni.
Na ulikuwa umeshawaambia.
Uzuri mimi watu wa data wote taarifa niliwapa.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanalala wanaamka wanajua kwamba Cisco alishasema na watu walinikabidhi imani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilishasema hakuna dabi.
Una balaa wewe. Una balaa. Ulikuwa umeshawaambia kabisa wazo bwana eh.
Lakini mwanangu, si unafahamu namna tunavyozipata hizi habari?
Of course tunateseka sana na wanaotupa nao pia tunapaswa kuwalinda kwa kiasi kikubwa sana.
Very sure.
Ya huwa wanatuambia bwana eh, wewe tunakufahamu unaongea ongea sana ndugu yangu. Tunajua unauza maneno.
Usije ukaharibu.
Na una kasi kama yasi. Kwa hiyo jitahidi hiyo kasi yako hiyo bwana usije ukateleza kidogo ukatutaja.
Yeah. And
Lakini ni tulichokuwa tunakipambania toka mwanzo.
yeah.
Unajua sisi bahati nzuri Data Sports ni kama vile tulikuwa tushakuwa na upande wetu, kama ambavyo wengine walichagua upande. Unajua sakata la dabi ya Kariakoo, sisi wachambuzi, waandishi, kila mtu alikuwa anavutia upande wake.
Yes. Upande wake, yes.
Na good enough sisi ni kwamba tofauti na Data Sports, sisi ni mwanaume. Yaani mwanaume, sifa moja ya mwanaume lazima uwe na msimamo.
Yeah. Yeah. Uwe na msimamo na usimamie ukweli.
So unaelewa? Yeah, ukishasema tunanyooka hivi, tunanyooka.
Tunaitafuta haki, tunaitafuta kweli.
Tunaitafuta. So toka lilipotokea lile sakata mpaka leo tuko hapa mimi na wewe, kila siku tukikaa hapa, msimamo wetu ulikuwa ni mmoja tu ya kwamba Simba kufanya jambo sahihi, bodi ya ligi au kufanya jambo sahihi, TFF kufanya jambo sahihi, na tulikuwa tunaonekana tuko upande wa Young Africans wachache sana ambao walikuwa wanaijua football, walikuwa wanatuelewa nini ambacho tunakizungumza.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Tunakizungumza na kukimaanisha, yes.
Mimi juzi kati kipindi haya mambo yameanza, nafikiri wiki iliyopita kidogo. Yeah, wiki iliyopita nilikuwa nafuatilia sana kila ambacho wanakiandika Simba.
Yes.
Unajua mimi Simba ilifika sehemu sasa nikaacha kuwaelewa nini ambacho Simba wanataka. Sio, unanielewa vizuri?
Wanahitaji, yeah.
Yani kuanzia mwanzo, unajua ukianza kuchambua mwanzo wa tukio hili Cisco mpaka ambapo liweza kufika hapa, tuseme kuanzia tarehe 7 lile tukio la Simba kuzuiliwa kufanya mazoezi, then tarehe 8 usiku huo Simba akatoa taarifa ya kwamba hatoshiriki mchezo, si ndio?
Ndiyo kaka. Ndio.
Alafu kesho yake asubuhi bodi ya ligi wakatangaza kwamba gemu iko pale pale, si ndio?
Yeah, yes.
Alafu baadaye mambo yakatokea pale Young Africans na wakaja wakatoa taarifa ya kwamba wao msimamo wao ni mmoja kwamba wanahitaji wazipate nini? Wazipate alama tatu. Taarifa kwa umma kwa Simba nafikiri iliishia pale toka sakata la dabi ya Kariakoo lilivyoanza.
Yes.
Sijui kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Yaani iliishia ule usiku, hakuna taarifa nyingine kwa umma tuliipata kwa nani? Kwa Simba.
Kwa Simba.
Hapa katikati hapa mimi sasa ndo nataka uone namna gani nilivyokuwa nawashangaa Simba hii wiki iliyoisha kuingia hii wiki kuelekea dabi.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Na watu ndo wataelewa kwa nini Data Sports na sisi huwa tukikaa hapa tulikuwa tunapambana sana kuaminisha umma kwamba Yanga yuko sahihi kwenye hili jambo. Japo kuwa hapa katikati tena kuna maswali tunapaswa kujiuliza sisi.
Yeah. Yes. Na hayo maswali tutakuja kujiuliza na majibu yapo.
Tutafika huko mbele. Tutayapata. Sasa taarifa kwa umma haikuwepo kabisa. Hapa katikati tukabaki wachambuzi na Yanga, wachambuzi na Yanga na waandishi wa habari wengi, tukawa tunahoji, guys, we need to know nini ambacho kilitokea ile tarehe 7 mpaka mnyama akazuiliwa kufanya nini?
Yeah.
Kufanya mazoezi. Kwa maana kwamba tulikuwa tunahitaji ripoti tujue ni nini ambacho kiliweza kufanyaje, kiliweza kutokea.
Yes.
Wakati haya yote yanaendelea, vita ilikuwa kati ya Young Africans pamoja na bodi ya ligi na wale ambao walichagua kuwa upande wa Young Africans. Si unanielewa vizuri Cisco?
Nakuelewa vizuri.
Baada ya hapo, hapa katikati mgogoro ukawa mkubwa, bodi ya ligi wakatangaza tarehe kuhusiana na mchezo husika. Simba ndo akawa wa kwanza kabisa kuposti. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kuna kitu nataka tuelezeane vizuri watu wajue nini ambacho Florence na Cisco na Data Sports kwa ujumla walikuwa wanakipambania kutoka mwanzo.
Nakupata vizuri Florence.
Si unanielewa vizuri?
Yeah. Ndio.
Hizo siku zote Simba akawa anaonekana kama vile yuko pamoja na nani? Na bodi ya ligi.
Na bodi ya ligi.
Vita ikawa ya Young Africans, TFF pamoja na bodi ya ligi.
Na bodi ya ligi.
Simba hizi siku zote amekaa kimya.
Amekaa kimya.
Kuelekea mchezo husika Young Africans wanaitwa na bodi ya ligi. Kile watu wakawa wanasema ni kikao kwa sababu huo wanakaa vikao kuelekea mchezo husika. Nikamwambia no. Wewe ushasikiaga wapi eti taarifa inatoka kwamba bodi ya ligi wanakaa na Simba kuelekea game husika?
Hapana.
Hamnaga jambo kama hilo. Maana hapa kuna kitu kinahitajika.
Na kwa sababu kilishapita, tuambie tu watazamaji, eka nukta hapo kwenye kikao, nawaambia tu, nawapa siri, tena so stories shapita.
Yes, kinahitajika kuweza kufanyika.
Ni kwamba bodi ya ligi waliambiwa wajiuzuru ama wawaite Yanga wayazungumze wayamalize. Kwa hiyo wakaita Yanga ili kuweza kuyamaliza. Yanga ndo akatia nini? Akatia bado uzito kucheza tarehe husika, na miongoni mwa vitu walivyoambiwa wazungumze na Yanga, wawashawishi wakubali kucheza tarehe 15.
Okay. Okay, sasa baada ya kikao hicho na hicho ambacho nimetoka kukuelezea, kikao cha Yanga na bodi ya ligi ni kwamba kilikuwa kimelenga kuangalia namna gani ambavyo utamshawishi Yanga alete timu tarehe ngapi?
Yes. Yes. Tarehe 15.
Tarehe 15. Yanga kufika akatia ngumu. Kutia ngumu akaweka na mapendekezo yake kwamba kama mnahitaji timu yangu ije uwanjani, inahitajika vitu hivi na hivi na hivi.
Na hivi.
Sina nielewa eh?
Yes.
Baada ya hapo angalia process. Sijui kama unanielewa kuanzia mwanzo eh?
Akamwambia pia dabi airishe siku zaidi ya iwe siku 10 mbele.
Angalia namna ambavyo nimeanza na hili jambo. Na sasa nataka nionyeshe kwa nini. Yaani mimi lengo nataka tuaminishane. Kwa anayejua mpira, kwa nini sisi tulichagua kuamini kwamba Yanga yuko sahihi kwenye hili jambo, wengine wakachagua Simba yuko sahihi. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Haimaanishi sisi kuchagua hivi ndo tumekuwa mashabiki wa Yanga. Sisi tunasimamia tu kwenye haki na ukweli.
Sisi tulisimamia kwenye ukweli na haki. Yes.
Sasa baada ya hapo Ally Kamwe akaja akaitisha press. Si unaiona hiyo process?
Na kuelewa vizuri kaka.
Kwenye press lengo likawa ni kujibu kuhusiana na kile ambacho alikizungumza CEO ambaye ni mzee wetu nani huyu CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, tunaelewa eh?
Almas Kasongo, yes, yeah.
Almas Kasongo akazungumza baadhi ya vitu, lakini kuna vitu akaviacha.
Ndio.
Moja ya jambo ambalo nililipenda kutoka kwa Ally Kamwe, alizungumza kuhusiana na ripoti ya uchunguzi, si unanielewa eh?
Yeah.
Akazungumza kwa waandishi wa habari ya kwamba waliomba ripoti, sawa kuhusiana na tukio zima, na wakaambiwa ripoti ipo, lakini kuna kigogo wa nini wa serikali, si unanielewa vizuri, ndo alipiga ile simu kwamba mchezo ule usiweze kufanyaje, usiweze kuchezwa.
Yeah. Yes. Yeah. Usiweze kuchezwa. Sawa.
Baada ya hiyo Simba ndo akaitisha press nyingine. Si tuko pamoja Cisco?
Tuko pamoja bado kamanda.
Simba akaitisha press akatoa press release, kwa maana press release Si unanielewa? Katika press release yake kwa chini pale Simba akasema anaomba ripoti ya uchunguzi. Question kwa Simba, ripoti ya uchunguzi ya kazi gani wakati ulishaamua kupeleka timu uwanjani? Professional. Kama ulikuwa unahitaji ripoti ya uchunguzi, haukustahili kukubali timu yako iende kacheze tarehe 15. Kuna maigizo hapa katikati mlikuwa mnataka kutuletea. Si tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja.
Nimekuelezea kuanzia mwanzo ili tukio mpaka mwisho. Kama kuna kitu nimesahau utanikumbusha.
Ndio. Yes.
Kuanzia tukio limeanza mpaka leo tulipo hapa, Cisco, sawa?
Ndio.
Simba alitoa press release moja tu, yani professional kama organization.
Okay.
Moja tu, ile walioitoa usiku ya kukataa kwenda kucheza nini? Kucheza mchezo.
Yes.
Kuanzia hapo Simba hakuwahi kutoa press release nyingine au tamko lingine tunasema yani professional kama organization, achana na mengine wanaandika kina Mediali na watu wengine, kama organization kuhusiana na derby ya Kariakoo.
Yeah.
Baada ya Yanga, vita ya Yanga, vuta ni kuvute kati ya Yanga pamoja bodi ya ligi na TFF, juzi kati na yeye ndo anaomba ripoti.
Ndio.
Unamuuliza Simba, unataka ripoti ya nini wakati ulishaamua kwenda kupeleka timu tarehe 15?
Ya nini? Wewe ulisema wanapeleka timu, maanake mpaka wanapeleka timu ulikuwa ushajiridhisha.
Unanielewa? Kama ulikuwa unahitaji ripoti ya uchunguzi, wewe kama professional organization ulistahili kusema ya kwamba hivi, ili tukio liende kufanyika mpaka nipate mrejesho wa nini kilitokea kule.
Ambao mara ya kwanza kabisa uliomba huo mrejesho kucheza.
Vilisababisha mimi kutokufanyeje? Kutokupeleka timu uwanjani. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Simba walistahili. Nikaona hapa katikati kuna maigizo Simba anatufanyia.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Tukaja kwenye swali lingine. Huyu kigogo wa serikali aliyesema ya kwamba Simba asifunguliwe mageti ni nani? Aliwasiliana na nani? Mabodyguard wa Yanga ambao walisemekana wako pale? Jibu ni hapana.
Hapana. Yes.
Waliwasiliana na kamishina wa mchezo? Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana.
Waliwasiliana na meneja wa uwanja? Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana.
Aliwasiliana na walinzi wanaosimamia uwanja wa Benjamin Mkapa?
Jibu ni hapana.
Sasa huyu kigogo wa Yanga, huyu kigogo ambaye anapiga simu serikalini akasema Simba asifunguliwe mageti ni nani? Na ana nguvu gani kiasi gani kwenye mpira wetu kiasi kwamba anaweza kumzuia Simba asifanye mazoezi ya mwisho? Huyu yuko upande gani?
Yeah.
Maana paka alipiga simu kuna timu mbili yupo. Yupo Simba, yupo Young Africans. Si unanielewa vizuri?
Ni mtu mkubwa sana, anafanya mambo ya ajabu.
Kwa hiyo kuna mimi Cisco, mimi moja ya jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi mtu akiamua kunichukia nichukie, ila mimi kwenye ukweli huwa nanyoka, tutasameana. Kuna sanaa Simba alitaka kuitengeneza kuanzia tukio lilivyotoka, lilivyoanza mpaka leo tulipofika.
Yeah.
Yaani ni kama kausanii fulani, kama mchezo fulani hivi kwa kuigiza.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Kakuigiza. Ndio.
Kuanzia tukio lilivyoanza mpaka leo tulivyofanyaje? Tulivyoweza kufika.
Tulikofikia.
Ndio maana nikakuuliza swali, kuanzia tukio limeanza lilivyotokea ile usiku, sawa Simba kuzuiliwa kufanya mazoezi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Simba walitoa tu press release moja kama organization ya kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyaje kutokea, si ndio?
Kutokea. Yeah. Yes.
Baada ya hapo katikati vita ikawa kati ya Young Africans, bodi ya ligi pamoja na TFF. Katikati hapa bodi ya ligi akatoa taarifa ya kwamba mchezo utachezwa tarehe 15 mwezi wa 6. Simba akasema it's okay. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Yaani akatia kidole kwamba it's okay, tunaenda kufanyaje?
Akaungana na TFF.
Kukipiga. Yanga akasema no, haiwezekani. Nataka nijue sababu halisi za nini zilisababisha mpinzani wangu sasa asilete timu uwanjani. Maanake ni kwamba nahitaji ripoti ya nini kilitokea ile saa 7 ile usiku, huyu anaenda kufanya mazoezi ya mwisho, kwa sababu Yanga aliamini yeye yuko sahihi na hakuna jambo lolote alihusika kumfanya Simba asifanye mazoezi ya mwisho. Si unanielewa?
Yeah.
Vuta ni kuvute imeenda ikaanza kuonekana kama vile bodi ya ligi wanazidiwa. Wanaitisha kikao, wanawaambia Yanga njooni tu discuss namna gani mtapeleka timu uwanjani. Yanga anatoa recommendation zake. Hapa sasa shilingi, yani baada ya kile kikao Cisco, shilingi ikaanza kuonekana iko upande wa Young Africans. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Simba ndo akaibuka na press release. Tokea mwezi wa 3 tarehe 7, Simba ndo anakuja kuibuka na press release nyingine kuhusiana na lile tukio. Katikati yake anaomba uchunguzi, unamuuliza Simba, unataka ripoti ya uchunguzi ya nini wakati ulishatia kidole kwamba unaenda kucheza tarehe 15?
Na ile press release ya kuongezea kuna maandishi ama kuna baadhi ya paragrafu alijipa mamlaka kama hiyo ndio bodi ya ligi.
Professional
Lazima mchezo uwepo.
Akati professional as organization ulitakiwa kusema no, sipeleki timu yangu uwanjani mpaka nipewe nini kilisababisha mimi kutokufanya mazoezi ile siku, na je waliosababisha wameadhibiwa? Sasa unataka ripoti ya uchunguzi kusaidia nini? Anahitaji ripoti ya uchunguzi ni huyu, kwa sababu mpaka sasa hivi amegoma kupeleka timu yake uwanjani kujua ni nini ambacho kiliweza kufanyaje, kiliweza kutokea.
Yeah. Okay.
Ukiunganisha na issue ya kigogo wa serikali, unaona hapa kuna sanaa katikati ilikuwa inatengenezwa, na hatimaye maji na mafuta havijawahi kukaa sawa.
Pamoja.
Ukweli umeweza kujitenga na vitu vingine vimekaa chini. Kwa hiyo kufikia hapo, naomba tu niwapongeze Young Africans. Msimamo wao umekuwa na tija, ijapokuwa nina maswali pia kuwauliza kikosi cha Young Africans.
Yes.
Kama umefuatilia vizuri hili sakata, Leo wakati taarifa inatoka, zikatoka pia picha za rais akiwa na viongozi wa timu zote wa Yanga.
Akiwa na viongozi wa Simba, lakini picha nyingine akiwa na viongozi wa Yanga.
Yanga aliweka matakwa manne. Katibu mkuu ajiuzulu, CEO ajiuzulu, bodi kiwe chombo huru, si ndio? Yes. Na nyingine
Na katika hayo moja lilikuwa ni la muda mrefu kwa maana ya bodi kuwa chombo huru, lakini yale matatu ya watu kujiuzuru yale ilikuwa inatakiwa yafanyike kwa haraka.
kuwa chombo huru. Sasa hizi ndo recommendation nne za Yanga kupeleka timu. Taarifa hii baada ya kutoka hapa nako kuna vitu vya kujiuliza pia Cisco. Labda kwa sababu ndo mwanzo wa hii taarifa tutakuja tupate mwafaka. Sawa eh?
Yes, yes.
Na ili wanapaswa sana watupe viongozi wa Yanga, na wanapaswa kuwa wawazi kwa mashabiki wao, kwa sababu wamekuwa wakikubaliana na mashabiki wa Young Africans katika kila jambo.
Yeah.
So unanielewa vizuri eh?
Yes.
Je, katika vile ambavyo vimeoanishwa pale vyote vimewekewa tiki mpaka wao wameridhia kwamba mchezo uchezwe tarehe 25, au kilichofanyika hapa ni hekima za rais?
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Kuweza kulitatua hili jambo. Kama ni hekima za rais, it's okay. Huko hatuwezi kuongea sana Cisco. Si unanielewa eh? Ni mama akaamua kuwaita watoto wake, amue kusuluhisha hili jambo. It's okay. Sisi hatuwezi kuingilia sana huko.
Yeah.
Lakini tuna swali pia kwenu Young Africans kuhusiana na yale mambo yenu manne ambayo mlioanisha. Vipi? Kuna lolote ambalo limeweza kufanyiwa kazi? Kwa sababu taarifa imekuja na nyie mmeposti chap chap na vitu kama hivyo. Kwa hapa nako nafikiri kwa hapa nako kuna kodi ambayo nafikiri tunapaswa kuja kufunguliwa, tuje tuambiwe ni nini ambacho kimeendelea.
Kuna mambo mengi.
Labda kama ni vitu vya siri kama organization, sababu sio kila kitu kinaweza kuwekwa kwenye public, basi it's okay.
Sawa.
Kwa mpaka sasa hivi unajua tulivyokuwa tumekaa hapa, hamna taarifa rasmi ya Simba kukubali kucheza mchezo kwa maana ya kutia tiki, lakini Yanga wameshaposti.
Yeah. Yeah, lakini Yanga wameposti.
Lakini kwa mmoja wa wataalamu hapa wameniambia Simba ata posti muda wowote na yeye atakubali kupeleka timu.
Sawa. Sasa mimi nataka nikupe pia dondoo kwenye hiko ambacho tukizungumza juu ya hizo mambo nne ambazo Yanga walizihitaji zifanyike, hasa zile tatu za kujiuzuru watu, lakini nitakwenda kukwambia nini hasa ambacho kimetokea.
Sawa.
Lakini kabla sijakwambia, kwa sababu hata wana Data Sports hapo ndio namna hii watu wanatega sikio na macho yao, wacha pia niwapatie taarifa njema kutoka kwa MC Cisco. MC Cisco bwana anaendelea kuhakikisha ya kwamba tunakupatia kitu kizuri.
Mtaalamu kweli kweli.
Kama MC niko tayari kukuhudumia, na we kama uko tayari kuhudumiwa na mimi, tufurahie pamoja ukumbini tukiulizana maswali ya Simba na Yanga, basi hakikisha ndugu yangu unanipigia simu kupitia namba yangu ya 0782 055 044. Namba yangu ya simu ya kiganjani kwa ajili ya shughuli za harusi, tunapigiana ili unipe kazi ni 0782 055 044. Napatikana WhatsApp na kawaida, lakini na huduma pia ya picha pamoja na video, bila kusahau meds wazuri kweli kweli wa kufanya sherehe yako ionekane kuwa bora. System yangu ya music inakufungia ikiwa haina shida yoyote, mpaka watu watakuwa wanaenjoy ukumbini. Bana, hivyo ndivyo ambavyo MC Cisco inapatikana. Karibu tuendelee kusapotiana ili tuendelee pia kulijenga taifa la Tanzania. Kaka, umezungumza mambo mengi kweli kweli.
Sawa. Okay.
Umezungumza mambo mazuri, lakini nafikiri hii mada tuiache kiporo kwa wanadata. Kesho tutakuja kuzungumza vizuri.
Yeah.
Sijajua kama labda tutaka tuzungumze.
Nafikiri tutaanzia hapo.
Taanzia hapo kwamba kwa nini Yanga kama vile wamefurahishwa na hili jambo, na tutatoa taarifa ambazo Young Africans za ndani mimi nitazitoa hapa bila unafiki. Alafu wana Data Sports sasa, wale mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga waone je, ni sawa ama si sawa, kwa sababu pia hili jambo kuna nyakati inabidi tu ukubali. Kuna namna Yanga imepata favor kidogo, umeelewa? Kuna namna imepata favor kidogo. Hata tarehe kwa ikumbukwe Yanga alitoa siku 10. Yaani dabi iahirishwe alafu ipewe siku 10 mbele, na ndicho kilichofanyika, si ndio?
Sawa.
Soma kwenye ile maandiko mengi, Yanga alitoa siku ngapi?
10.
Siku 10.
Sawa.
Na kweli toka tarehe 15 mpaka 25.
Sawa.
Sasa watu si wamekuheshimu.
Okay.
Watu si wamekuheshimu kaka. Lakini mambo ya watu kujiuzuru, ziko taarifa hapa na huko mlango mwingine wa kutokea. Sasa hizo taarifa nafikiri kama watu wanajiuzuru ama watajiuzuru, tukutane kesho mapema. Unanipata vizuri? Tukutane kesho mapema majira ya saa 7:30 mchana.
Mapema.
Tutaiachia hiyo taarifa na wana Data Sports wataielewa. Kwa leo tuishie hapa, tunyoke kama Yas. Unanipata vizuri eh?
Tunyoke kama umezungumza Yas ukanikumbusha story moja.
Yas.
Hii mtandao una balaa.
Yas ndo mtandao hatari kwa sasa.
Nilikuwa nipo safarini kidogo. Sasa wakati tuko safarini, unajua ukiwa kwenye basi kuna maeneo mkipita mtandao hufanyi kazi kabisa.
Haufanyi kazi.
Sasa kuna huyu mwenzangu nilikuwa nimekaa naye pembeni, naona kila muda anaperuzi, anaenjoy, japokuwa kwenye gari mule walikuwa wametangaza wifi yao, lakini kuna muda mambo hayaendi.
Yes. Yeah. Mambo yanakuwa magumu.
Sasa mimi tu mtandaoni kila muda, vitu vinagoma. Sasa huyu akawa anaperuzi, anachekelea, yuko TikTok, yuko wapi wapi. Ikabidi nimuulize bwana.
Bwana tumia mtandao gani?
Kuuliza sio ujinga, akamuuliza, shehe vipi?
Yeah.
Mbona wewe unaona mambo yanaenda? Akanitolea mzigo, hata kuzungumza sana. Unajua watu wa Yas sio wana tabia gani?
Nikakutolea
Hawazungumzi sana. Katoa mzigo akaniwekea hapo.
ilikuwa ni Luta.
Akaniambia leta nikuwekee password hapa.
Ala, kumbe ilikuwa anatembea na Luta ya Yas. Sasa makampuni mengi yana luta zao za internet, lakini ya Yas baba ni kiboko, ina spidi kubwa. Kwanza watu wengi hawajawahi kuiona, sio maana nakwambia wewe ulisafiri kwenda Mwanza, lakini muda wote ulikuwa unapandisha kazi.
Si ndio muda uko unaona na taarifa zingine zinapanda, vitu vya GB moja inapanda ndani ya dakika moja. Ya.
Ni kwa sababu ya Yas. Bwana, ile Yas hatari ile kaka.
Kaka mimi pale nikasema mpewe maua yenu.
Bana, mimi naomba leo tuishie hapa, tumezungumza mengi, lakini hakikisha kesho usikose, tutakupa taarifa za viongozi wengine kama utajiuzuru ama utajiuzuru, Young Africans nini kilichofanyika na kwa nini dabi imeahirishwa, na tutakupa taarifa nyingi kweli kweli. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Mwamba Paco Mnyama. Kwa heri.